Ukiangalia swala la akili, sheria ikakataza kuharibu akili ya mtu, sababu akili ni kiungo muhimu sana ambacho Allah amekiweka katika mwili wa mwanadamu kwa ajili ya kufahamu halali na haramu na kufahamu sheria zake. Kwa hiyo ni marufuku mtu kuharibu akili yake kwa kula vilevi, kuvuta bangi na mihadharati aina yoyote, haifai, kwa sababu inaharibu akili. Na jambo la mwisho sasa ambalo ndio maudhui yetu ni nini? An-naslu, kizazi. Sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuhifadhi kizazi, lazima kizazi kihifadhiwe. Ikaweka sheria ya ndoa na taratibu za kuoa. Baada ya kuoa akipatikana mtoto, yule mtoto yule sheria dini ikamwekea kanuni zake. Wewe baba, wewe kwa yule mtoto yule sheria imekubana, kuna baadhi ya mambo unatakiwa uyafanye. Na hapa kuna maelezo marefu, sababu kuna baadhi ya wazazi wanawalea watoto wao ili wale watoto waje wawalipe baadaye, si ndio? Unatakiwa umlee mtoto wako, ni wajibu kisheria kumlea mtoto wako, wajibu kisheria. Sasa masala yeye sasa atakuja kufanya ihsani baadaye, hayo ni mambo mengine. Na yule mtoto yule akapewa kanuni maalum kuhusu baba yake na mama yake, hajaachiwa huru hivyo hivyo. Na ndio maana sisi watoto tukaambiwa tusilipe fadhila za wazazi, tuwafanyie ihsani basi, sababu huwezi kulipa fadhila ya nani? Ya mzazi wako. Yote haya yamewekwa kwa ajili ya kuhifadhi nini? Kizazi. Na ndio maana wanawachuoni wa usulul fiqh wakawa na msemo wao wanasema, jaat ash-shari'atu al-islamiyya lijalbi al-masalih lilkhalq wa takthiriha wa dar'i al-mafasid lilkhalq wa taqliliha. Sheria dini ya Kiislamu imekuja kuyaleta maslahi kwa waja na kuyafanya yawe mengi, na kuzuia mafsad kwa waja na kuyafanya yawe machache. Hayo maslahi na hayo mafsadi kwa waja yanaangaliwa katika vitu vingapi? Katika vitu vitano. Sheria ya dini ya Kiislamu imekuja lijalbi almasalih, kuleta maslahi, wa dar'i almafasid, na kuzuia nini? Uharibifu. Huu uharibifu na haya maslahi haya, sheria ya dini ya Kiislamu imeyaweka katika mambo mangapi? Mambo matano. Katika mambo matano. Na hayo maslahi hayo na hayo mafsadi hayo hayakuwekwa katika akili yako na mawazo yako. Ni yale ambayo sheria imeyahukumu kwamba haya ndiyo maslahi. Ina maana ya kwamba inawezekana wewe katika akili yako ukaona ya kwamba maslahi ni kufanya hivi, lakini sheria haioni kwamba maslahi ni kufanya hivi. Kwa katika jambo letu la tatu, kipimo cha kujua kwamba haya ni maslahi na haya ni mafsad, tunayatoa kwa nani? Kwa Allah na nani? Na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipimo cha kujua kwamba sasa haya ndiyo maslahi haya na haya ndiyo mafsadi haya, tunatumia kwa akili zetu? Hapana, tunaangalia nini? Allah amesemaje na Mtume amesemaje, na sheria ya dini ya Kiislamu namna ilivyokuwa tukufu, ilivyokuwa nzuri, ilivyokuwa na maslahi, huwezi kuitia kasoro. Na kila jambo ambalo sheria imelikataa basi lina madhara kwa wanadamu, na kila jambo ambalo sheria imelikubali basi lina maslahi kwa wanadamu. Fanya uchunguzi wako, utagundua hilo jambo kwa wepesi zaidi. Na ndio maana wanawachuoni wa usulul fiqh, kuna somo watu huwa wanasomeshwa maqasidu shari'ati alislamiyya. Kisha soma kishafikia level fulani, mafundisho haya masomo, yani kwa nini sheria imekataza watu wasinywe pombe, unafafanuliwa sasa, sawa, sababu hii na hii hii. Hili ni somo ambalo ukilisoma Linakupa utulivu mkubwa sana kuikubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kamwe huwezi kukubali sheria za watu wengine tofauti na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah yeye ndiye anayefahamu kinachowafaa waja wake ni kitu gani. Na jambo lolote ukisikia hili ni jambo la haramu, jambo lolote ukisikia hii ni haramu, basi ujue ya kwamba hilo jambo lina madhara, na hayo madhara yanarudi katika moja ya sehemu ngapi? Tano. Ima kwenye dini au katika nini, nafsi, au katika mali, au katika nini, akili, au katika kizazi. Jambo lolote ukisikia hii ni haramu, haifai, basi utaona ya kwamba hilo jambo utakuta ukilifanyia uchunguzi utakuta madhara yake yanarudi katika hivi vitu vitano. Na jambo lolote la halali au na jambo la kheri, utakuta ya kwamba hiyo kheri na hiyo halali inarudi katika hivi vitu vitano. Na ndiyo maana ahlul ilmi yanapokuja jambo lolote ambalo halina dalili kwenye Qur'an wala halina dalili katika sunna, labda limezuka hivi sasa, ukawapelekea wanawachuoni nini hukumu ya kufanya kitu fulani, wataangalia, je, hichi kitu kina maslahi katika vile vitu vitano? Watapima pale kwa vipimo vya kisheria, wataangalia hivi hichi kitu kina madhara katika vile vitu vitano, alafu yale madhara na yale maslahi yale yanapimwa. Ikionekana maslahi ni makubwa, hata kama madhara yapo, lakini maslahi ni makubwa, unaambiwa hiyo halali fanya. Na ikionekana madhara ni makubwa na maslahi ni madogo, unaambiwa hiyo haramu, acha. Na dalili wanaotegemea wanawachuoni ni ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, yasalunaka anil khamri wal maisir, aya nambari 219 katika suratul Baqara, ambayo ni sura ya pili. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Qul, sema, fihima ithmun kabirun, katika pombe na kamari kuna madhambi makubwa sana yanapatikana. Lakini aya ikasema vipi? Wa manafi'u linnas, lakini kuna manufaa kwa watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhambi yake sawa, madhambi yake ni makubwa mno kuliko manufaa yake. Ahlul ilmi kupitia hii aya ndio wanafanya ndio kipimo sasa. Je, haya maji haya ya chupa ni halali au ni haramu? Kabla hujasema ni halali au ni haramu, yanaangaliwa yana madhara katika dini. Yakichunguzwa katika dini hayana madhara. Yana maslahi katika dini haya maji ya kwenye chupa, ndiyo yana maslahi. Natumia kwenye kutawadha, sawa, natumia kwenye kuogea janaba, hedhi, nifasi. Haya maji haya yana faida kwenye kizazi, yeye yana faida. Je, yana madhara? Yeye yana madhara, lakini madhara yake ni madogo sana kuliko nini? Kuliko faida yake. Basi haya watu wanywe, lakini wanywe kwa nini? Kwa tahadhari hii na hii na hii. Na mambo mengi utakuta katika mambo ya kidunia yana madhara na yana faida. Yale ambayo mafaida yake ni kubwa, unaambiwa kula, kama vile wali, si ndio? Na ugali, si una faida au hauna faida? Una faida, lakini si una madhara pia. Haya mavitambi haya na mambili makubwa makubwa sana yanatokana na kula bila mpangilio. Maradhi wanayopata wanadamu sana yanatokana na vyakula. Maradhi yanayowapata wanadamu yanatokana na vyakula wanavyokula, sawa. Sasa je, kula ni halali au ni haramu? Kula ni halali, sababu faida inayopatikana kwenye chakula ni kubwa kuliko ile madhara yake. Kwa hiyo na wewe unapokuja hapa chuoni ukaambiwa na wenzako hii kitu haramu, acha. Nyinyi bana, kila kitu haramu, kila kitu haifai. Sasa tutaishi vipi katika hii dunia? Mnafanya dini kuwa ngumu. Tuliza akili yako. Mwenzako akikwambia hii ni halali au hii ni haramu, acha. Wewe chukua lile jambo lile Lirejeshe katika yale mambo makuu matano, alafu kaa kwa akili iliyotulizana kabisa, angalia maslahi yake, utaona ya kwamba halina maslahi, acha. Na ukiendelea kufanya utapata matatizo. Yaani hakuna mtu ambaye atakayefanya dhambi akapata raha, hata huyo, hata mmoja. Na ndio maana madhambi yote lazima utoe pesa. Madhambi lazima utoe nini? Pesa. Au asilimia kubwa ya madhambi unatoa nini? Unagharamika wewe. Na asilimia kubwa ya taa utumii pesa. Kama vile kuswali unatoa hela. Lakini zinaa lazima utoe hela. Au kuna za bure bure. Mziki utatoa pesa, utanunua vocha, utanunua bando, utasikiliza, lazima utoe hela. Kamari kuna kutoa pesa. Ushirikina ndio usiseme, wapumbavu kama nini, kama washirikina watapeleka mali zao zote kwa waganga kule. Sawa. Mambo ya riba utakuta ni kutoa pesa. Kwa utakuta kwamba ukitaka uishi maisha ya raha kabisa, mustarehe, yani uishi bila ya kuwa na stress, weka katika dini. Na ndio maana wale vijana waliokuja kule katika semina ya vyuo ya wanafunzi niliwaambia, ukikaa katika dini huna upati msongo wa mawazo. Upati msongo wa mawazo kabisa. Sisi hatuna msongo wa mawazo wala hatuna hela. Hatuna stress kabisa, na tuna madeni chungu mzima tuko nayo. Kuna wakati unaweza kukaa hivi unatoa mhadhara, wapiga jicho, jamaa yule pale anadai hela yake. Sasa sijui kaja kwenye mhadhara au amekuja kwenye dai hela yake. Basi watawakkal ala Allah, unaendelea na jambo lako. Kuna siku moja nimepeni kisa, kuna mtu alikuwa ananidai hela nyingi sana. Sasa ninatoa hutuba ya Ijumaa, namuona huyo anaingia. Nikasema leo Allah ninusuru. Sielewi huyu bwana akaja kwenye hutuba au amekuja kunidai ile hela yake, na nilimlipa kiasi kidogo sana cha pesa. Basi baada ya hutuba kumalizika, mimi nikaa nifanya kama vile nina shughuli nyingi. Akanifuata, bana, nimekufuata ustadhi. Ehe, vipi? Mimi bana leo nimekuja kukusamehe lile deni ninalokudai. Nimekusamehe, usinilipe kwa ajili ya Allah. Sema alhamdulillah. Si ndio? Haina shida. Simtaji ni nani, siri yangu. Na huenda hapa yupo. Tukirudi katika nukta yetu, sawa? Tumezungumza utangulizi mambo mangapi? Matatu. Njia ya kufahamu umuhimu wa kitu. Halafu tukaelezea, sawa, kipimo cha kisheria kwenye kuhukumu mambo kwamba hili ni halali na hili ni haramu. Tumesema kipimo hicho kinarudi katika vitu vingapi? Viwili. Kuangalia maslahi na nini na mafsad. Haya maslahi haya na haya mafsadi haya tunakwenda kuyaangalia upatikanaji wake, sawa, katika vitu vingapi? Vitano, ambavyo ni dini, akili, dini, nafsi, sawa, akili, mali na nini na kizazi. Jambo lolote ambalo litakuja kuharibu moja kati ya hivi vitu vitano haliwezi kuwa halali hata siku moja, lazima liwe jambo la haramu. Na jambo ambalo litakuja kuboresha haya mambo matano haya, hilo jambo litakuwa ni jambo la nini? La halali. Sasa hayo maslahi hayo na hayo mafsadi hayo tutayajua sisi wenyewe? Hapana, tutaambiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lile ambalo Allah ameliruhusu Itakuwa ni halali, sababu Allah hawezi kuruhusu jambo ambalo lina madhara kwa waja wake. Yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anataka kuwafanya nini wepesi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ad-dinu yusra, dini ni nyepesi. Mpaka hapa nitakuwa mimi nimemaliza mhadhara wangu huu, sehemu ya kwanza ya utangulizi. Sawa? Kwa hiyo nataka niingie sehemu ya pili ya mhadhara wangu, umuhimu wa ndoa. Baada ya kuwa tumefahamu yale mambo matatu. Sawa? Umuhimu wa nini? Wa ndoa kwa vijana. Sehemu ya pili ya mhadhara wetu ndiyo kiini cha mhadhara. Yale mambo matatu nimeyatanguliza, nina maana yangu kuyatanguliza yale mambo matatu. Sehemu ya pili hii ndio kiini cha mazungumzo yetu, na kama nilivyosema, hii ni dalili ya kwamba watu wanataka kuoa na mabinti wanataka kuolewa. Sasa kabla tujaenda kuoana, tupate elimu na kujua na kuhamasika katika swala la ndoa. Katika maudhui yetu hii ambayo ni sehemu ya pili ya mazungumzo yetu, kabla sijaelezea umuhimu wa ndoa kwa vijana, nitazungumza jambo moja kama vile faida tu, maana ya ndoa kilugha na kisheria. Ndoa maana yake nini? Na hili jambo ni muhimu sana, naomba mlisikize kwa makini sana, na namna maadui wa Uislamu wanavyopambana kulifanya uzito jambo la ndoa. Ndoa maana yake nini kwanza? Neno an-nikah katika lugha ya Kiarabu lina maana mbili. Maana ya kwanza ni adhamu, kukusanya vitu viwili, kuviweka pamoja. Hili neno hili an-nikahu katika lugha ya Kiarabu lina maana mbili. Maana ya kwanza ni adhamu, kukusanya, na maana ya pili alwaqu, kuingilia, yani kufanya tendo la ndoa, ndio maana yake. Ukiangalia hizi maana mbili hizi hazipishani sana na maana za kisheria, kwa sababu kisheria neno an-nikahi wanasema hivi ni aqdun yastalzimu ibahata wat'i almar'ati almakhsusa bialfadhin makhsusatin kazawwajtuka wa nahwihi au ma fi ma'nahu. Aqdun, ndoa ni mkataba. Ndoa ni ibada au ni mkataba? Ndoa ni mkataba. Ukisoma fiqhi, wanawachuoni wameigawanya fiqhi katika sehemu hizo mbili. Kuna fiqhu al-ibada na kuna fiqhu al-muamala. Fiqhu al-ibada ni nguzo nne za Uislamu: swala, zaka, hija na saum. Unafundishwa ni namna gani wewe utamwabudu Mola wako. Alafu kuna fiqhu al-muamala au fiqhu al-muamalat, fiqhi ya matendeano ambayo sehemu kubwa ni maisha baina yako wewe na mwenzako. Kwa hiyo mwenzako anaweza kawa ni baba yako, mama yako, ndugu yako, jirani yako, shekhe wako, mwalimu wako, bosi wako, mfanyakazi wako, jirani yako, rafiki yako, mke wako. Hao wote hawa ni wenzako, na hawa wenzako hawa wamekusanywa katika vile vitu vinne, zile ad-daruriyatul khamsu zile, sawa. Ukiangalia nafsi, akili, mali na nini na kizazi, ndio fiqhul muamalat. Afu ile dini ile ni tauhidi yenyewe na aqida, sawa. Sasa ukisikia neno aqdun, mkataba, ina maana ya kwamba ni mafungamano baina ya watu wangapi?
Watu wawili au zaidi ya watu wawili. Kwa hiyo ndoa ni mkataba. Huo mkataba huo unafungwa. Baada ya kufungwa huo mkataba, yastalzimu ibahata wat'in, unaolazimisha kuhalalisha kumwingilia almar'ati almakhsusa, mwanamke maalumu. Sio kila mwanamke, mwanamke maalum. Na kuna wanawake wengine hata ukifunga nao mkataba huruhusiwi pia kuwaingilia, ni mwanamke maalum. Ule mkataba ule unafungwa bialfadhi makhsusa, kwa matamko maalumu. Kuna matamko ambayo yule anaifungisha mkataba anatakiwa ayaseme, na wewe ambaye unaifunga huo mkataba unatakiwa hayo maneno lazima uyaseme. Kazawajtuka, kama vile kusema nimekuozesha, na wewe unasemaje? Nimekubali. Na haya maneno mawili haya ni katika arkanu nikah, katika nguzo za ndoa, ambao wanawachuoni wa fiqhi wanasema al-ijab wal-qabul. Al-ijab ni kusema nimekuozesha, yani katika lugha ya Kiarabu, wa nahwihi, na mfano wa neno kama hili, au ma fi maanahu, au yale ambayo yapo katika maana yake. Ima utumie lugha ya Kiarabu au utumie lugha ya Kiingereza au lugha ya kwenu kama ni Kindengereko na Kinyaturu au ni lugha yoyote, lakini maana ya hayo maneno utakayoyatamka hayo yamebeba hili neno nimekuozesha, nimekumilikisha. Ndio ndoa hiyo. Ndoa ni nini? Ni mkataba ambao unalazimisha, lazima kumhalalishia mwanaume kumwingilia mwanamke. Ule mkataba unafungwa kwa maneno maalumu, sio kila neno. Ukisoma haya maneno kwa umakini kabisa utagundua ya kwamba ndoa ndo njia pekee ya kufanya tendo la ndoa kwa halali, kwa raha, kwa amani na utulivu, na watu wote wakisherehekea. Ndoa ndiyo kitu pekee ambacho wewe ukienda kulala na mtoto wangu mimi nasikia raha. Mimi baba mtu nasikia raha, mtoto wangu anaingiliwa huko. Na mama mtu pia naye asikia raha. Baba ya mjomba wake, shangazi yake, mama yake mdogo, mama yake mkubwa, wote wanashangilia. Wanashangilia nini pale? Wanashangilia mtoto wetu anakwenda kuingiliwa. Au ni madhania ya kwamba ndoa anakwenda kutazamana? Kwa hiyo ndoa ni wasila. Ahlul ilm wanasema ndoa sio ghaya, kinachotafutwa pale ni uhalali wa tupu basi. Na tofauti na ndoa, ukiingilia tofauti na ndoa upate raha, upate raha. Ukimtukua binti wa watu, kwanza unapomchukua tu wapata shida, wajificha ficha, fulani asinione kwa shida. Haya, umeshampata tayari, hamfanyi kwa raha, wewe pia hufanyi kwa raha, wala pia hafanyi kwa raha. Mkimaliza pale, muomba dua mimba isipatikane, patikana mimba tu hapa kizaza. Lakini baada ya kufanya ile tendo leno la ndoa la haramu lile, wote mnakuwa mna wasiwasi, na mkiamka asubuhi mnatazamana usoni hivi, si watoto kwa wanajua. Kwa ukikaa wewe na rafiki yako hapa akana kuangalia, jamaa si atakuwa anajua huyu. Na binti naye akiona wenzake wamekaa pembeni kama vile wanazungumza, sijui itakuwa ndo ananijadili mimi jambo nililofanya jana, yani hamna raha kabisa. Sasa baada ya hapo mwanza kutafakari, itapatikana mimba, wamtafuta ule binti, angalia hivi damu zimetoka, damu zimetoka. Anakuambia bana, mpaka sasa hivi damu sioni zimetoka. Oho, balahi, nitasemaje sasa mimi, nitawaambia vipi watu? Mara kweli mzee damu hazitoki, mwezi wa kwanza kimya, mara anza kutapika na kula ndimu. Akiingia darasani kwenye masomo yenu huko, anabeba vindimu kwenye mkoba wake. Wenzake, wewe mbona beba ndimu za nini? Unajua tayari ishakuwa shida.
Lakini wewe waonaje utakapokuwa umeoa alafu mkeo akawa ana mimba, wakasirika? Wakasirika wewe au wafurahi? Mama yake mkweo akimwona mtoto wake ana mimba anasikia raha au anakasirika? Anasikia raha. Sasa ile mimba imepatikanaje? Kwa kuomba dua na kuswali usiku. Kwa hiyo vijana wenzangu, ndoa ni njia ambayo imewekwa ya wewe kuhalalishiwa kumwingilia mwanamke, na yule mwanamke kuhalalishiwa kwako ukamwingilia kwa muda unaotaka, kwa wakati unaotaka, na dunia nzima watu wote katika jamii wanafahamu kwamba fulani ni mke wa fulani na fulani ni mume wa fulani, na kila anayefahamu vile anasikia raha. Na ndio maana hakuna siku ya ndoa mtu ananuna hata mmoja. Anayeoa ana furaha, anayeolewa ana furaha. Wale wanaokwenda kwenye harusi pia hata kama hawajaoa pia na wenyewe wanakuwa na furaha kama vile wenyewe ndio wanaoa sasa. Wale ambao wameshaoa pia wanakuwa na, ni jambo la kufurahisha. Ndio njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ya watu kufanya tendo la ndoa kwa halali, na watu wakajua kwamba fulani anafanya tendo la ndoa na fulani, na watu wako radhi. Tofauti na ndoa ni kumiliki mtumwa, ambao katika zama zetu hakuna watumwa. Kwa hiyo si katika zama zetu hakuna njia yoyote ya kustarehe na wanawake kwa uhuru zaidi ya kufunga ndoa. Tumeshafahamu maana ya ndoa. Kuna uzito, ndoa ni nzito, na ndio maana salaf katika jambo jepesi kwa wao ilikuwa ni kuozesha. Yaani ni jambo jepesi mno, jepesi kweli kweli. Yaani mtu tu anamwita, vipi? Mimi nina binti yangu pale nyumbani. Vipi wamtaka? Namtaka, njoo. Twende. Wewe huyu ni mume wako, nimekuozesha huyu, atakuwa ni mume wako. Sawa sawa. Jambo lishakwisha. Mambo ya walima yanakuhusu wewe, si hayatuhusu mambo ya walima. Sasa hivi ndoa imeingiliwa na mambo ya ada na desturi za watu. Nitawasomeni baadhi ya visa. Urwa ibn Zubair alikuwa yuko yeye na Abdullah ibn Umar, ni shekhi wake Abdullah ibn Umar, walikuwa wanafanya tawafu wako Makka. Urwa akamtaja binti wa Abdullah ibn Umar, na katika zamani, katika zama za salaf, ishara ya kwamba wewe unamtaka binti fulani ni kumtaja yule binti mbele ya mzazi wake. Umekaa tu mwenyewe, bwana Aisha, hey, alhamdulillah Aisha. Yule baba mtu akikuona wamtaja taja Aisha, anajua huyu amtaka Aisha huyu. Basi hiyo ndio ilikuwa ni kipimo sahihi. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab baada ya Hafsa kuachika, kawa ameshamaliza eda, yuko zake nyumbani, akamfuata Abubakar akamwambia Hafsa shamaliza eda kwa nyumbani. Abubakar akamwambia hivi, nimemsikia mtume akimtajataja Hafsa, sasa bila shaka atakuwa anamtaka. Hebu kamuelezee mtume kwanza hili jambo, kama mtume hatomtaka basi nitakuja kumuoa mimi. Si mshaelewa? Hicho kilikuwa ni kipimo cha kujua ya kwamba huyu amtaka binti yangu, ni yeye anapokuwa anamtajataja. Sasa Urwa akawa anamtaja mtoto wa Abdullah ibn Umar, wapo katika hija, Abdullah hakumjibu kitu. Waliporudi zao Madina, Abdullah akamwita akamwambia, wamtaka? Akamwambia yeye namtaka. Basi haina shida. Akamwita mtoto wake Salim na maula wake Nafi, akawaita watoto zake pale, huyu anamtaka dada yenu, mwasemaje? Hamna shida. Haya bana, nimekuozesha. Na yule binti kule akishaozeshwa hakuna tena mkutia maneno, baba hakunishauri, baba si hivi na hivi. Wewe nenda kwa mumeo, kadhia imekwisha. Ali bin Abi Talib alikuwa amekaa na nani? Na Umar. Umar akawa anamtaja Umm Kulthum, Umm Kulthum, Umm Kulthum, Umm Kulthum. Ali wamtaka? Anambia namtaka. Ali akamfuata mtoto wake Umm Kulthum akampatia nguo, akamwambia nenda kwa Umar muonyeshe hii nguo.
Umuulize umeipenda au hujaipenda. Basi Umm Kulthum haelewi kinachoendelea, akachukua nguo akampelekea Umar. Umar akaitazama ile nguo, alafu akawa anatazama mguu wa Umm Kulthum. Tutakuja kulielezea katika maudhui inayofuata swala la kumwangalia mchumba. Akawa hakuona vizuri, akamfungua mguu. Umm Kulthum akampiga mkono wake hivi, lakini kisha muona tayari. Akamwambia hivi, kaombe baba yako nguo nimeipenda. Basi Umm Kulthum akaenda kwa baba yake akamwambia, amesema nguo kaipenda. Basi ndo mumeo huyo. Jambo limekwisha. Si tumeelewana eh? Kabla sijahama katika hii mada, kuna baadhi ya vijana mimi nishai kuzungumza nao, hasa vijana wa bodaboda wa mtaani hawa. Hawaoi, kazi yao ni kufanya zinaa. Tena kijana wa bodaboda akinipandisha kwenye pikipiki naweza kumuuliza maswali. Unaanza na story kidogo ndogo kidogo, unamvutavuta. Alafu amuulize, wewe ushaoa? Sasa sijaoa bado, mimi sijaoa bado. Sasa usubiri nini huko? Sasa hali ngumu sana. Hali ngumu, hesabu haipatikani. Hesabu ngumu kweli kweli. Sawa. Sasa hali ngumu, wewe una wangapi? Unawahudumia? Anaanza kucheka cheka sasa hapo. Unajua mimi napaga vocha tu, napaga ile ya vocha tu basi. Si ni vingine mimi. Sawa, lakini si unatoa huduma? Natoa huduma kwa wangapi? Mimi sasa nina wawili tu. Sasa kwa nini usioe? Kuoa lazima ujipange. Kuoa sio kujipanga. Kuoa ni njia wewe umehalalishiwa na sheria ya kumuingilia yule mtoto, afu wazazi wake wakawa wako radhi, ndugu zake wakawa wako radhi. Ukitembea na binti yao barabarani wanajisikia raha. Ndio maana ya ndoa. Hivi unavyofanya wewe unafanya sio sawa sawa, unamuelewesha. Ndio ndoa ilivyo hivyo. Ndio ndoa ilivyo hivyo. Unajua bwana, ingelikuwa sisi tuambiwa hivi msikitini kwamba ndoa ni nyepesi hivi, mbona tungeoa sana tu. Na nyinyi pia nawaambia hivyo hivyo, ndoa ni nyepesi. Mshaelewa? Ndoa ni nini? Ni nyepesi, wala haina ugumu. Ni njia halali ya wewe kuruhusiwa kumwingilia nani? Mwanamke, na yule mwanamke kuwa ni halali kwako na uwe na uhuru kwako. Kwa bila shaka mtakuwa mko tayari kuoa, si ndio? Kule kujificha ficha muache. Sawa eh? Allah wahifadhi.